ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumaliza mlango wa kwanza katika kitabu Ahkaamul Janaaiz, mlango ambao ulikuwa ma yajibu ala almaridhi, mambo ambayo ni wajibu juu ya mgonjwa. Hivi sasa insha Allahu taala tutaingia katika mlango wa pili, talqinul muhtadir. Talqinul muhtadar, Kumtamkisha maneno yaliyo muhimu sana yule ambaye amehudhuriwa na kile ambacho kimehudhuria kwake ni mauti. Almuhtadhar ni yule ambaye amehudhuriwa saa ile, bado roho haijatoka, lakini tayari kishahudhuriwa na ishara za sakarati almaut. Yatakikana mwenye kumhudumia mgonjwa wake awe anaelewa ishara za sakarati almauti, japokuwa moja, mbili, tatu azijue. Zikikabili ishara zile au moja katika ishara zile, yule ambaye yuko chini ya mgonjwa awe na maarifa makubwa sana ya kila mara kumtamkisha mgonjwa wake haya ambayo tutajifundisha hivi sasa katika mlango huu. Hayo ndo muhimu na hayo ndiyo yaliyothibiti katika uongozi wa Mtume. Mengine ni mambo ambayo watu wanadhani kwamba labda itakuwa ni bora kufanya hivyo. Watu wanadhani, watu wanasikia, na watu pengine wameona watu wanafanya, lakini bila ya dalili. Kilichokuwa muhimu zaidi ni haya ambayo tutayapokea kwenye uongozi wa mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Nukta ya 13 tokea tumeanza kitabu katika mambo yanayohusiana na ahkaamul janaaiz. Fa idha hadarahu almautu, basi wakati mgonjwa yamemhudhuria mauti, ishara za kufa tayari zimekwisha tokeza. Yule ambaye yuko chini ya mgonjwa wake au hata kama si wake, ajue tu kwamba kwa ishara hizi ndiyo alama rasmi za mtu kuondoka duniani. Baadhi ya alama hizo ni kubadilika kwa macho ya mgonjwa, yanakuwa sio yale ya kawaida yaliyokuwa yakionea duniani. Sasa mboni ya macho inabadilika, inatawaliwa na rangi nyingine. Uoni wake mgonjwa sasa umeshakuwa mbali, anaona ulimwengu mwingine, sio huu. Alama nyingine ni kuanzia miguuni, ukimkamata unaanza kuona kapoteza ujoto wa damu, miguu imekwisha pooza kabisa kabisa, imekuwa kama kwamba yatoka kwenye friji baridi ukiikamata. Na unaanza kuona kwa mtihani kumfanyia, hebu tikisa kidogo mguu, tikisa kidole, kabisa kabisa hawezi, damu imekwisha toweka katika eneo ya miguu. Ina maana roho sasa imekushaanza kutoka Kwenye sehemu ya miguu, na sasa uhai wake umebakia kwa muda mfupi tu katika maeneo ya juu. Alama ziko nyingi sana na kila mmoja huwa na zake maalum. Nyingine vile vile ni sehemu ya mwili wake kama miguu au mikono, kama utabonyeza kidogo hivi, basi hutokeza shimo kubwa, shimo lile halirejei tena. Ni alama ya wazi kabisa kwamba damu imekwisha acha kazi katika mwili. Sasa huyu mgonjwa anaelekea katika ulimwengu mwingine. Kama kabahatika kubaki na kauli anayo na fikra, kama utamwambia anasikia, hapo ni pahala muhimu mno kwa mtu na mgonjwa huyo kumtamkisha maneno muhimu mno, atamke yeye mwenyewe, na akipata kutamka kuna umuhimu mkubwa ambao Mtume atautaja. Fa idha hadarahu almautu, basi endapo mgonjwa amehudhuriwa na mauti, yani sakarati almauti. Mwenyezi Mungu anasema katika sura Qaf wal Qur'an al-Majid, wajaat sakratul mauti bilhaqi, na itakuja sakaratul mauti kwa jambo la haki kabisa kwa kila kiumbe, kila binadamu ataona. Kisha wakati huo malaika wako pembeni wanamwambia dhalika ma kunta minhu tahid, haya ndiyo yale wewe ambayo ulikuwa ukijitahidi kuyakwepa, ukijitahidi kuyakimbia, ukijitahidi kwamba unajaribu kila wakati usikutane nayo. Wajaat sakratul mauti bilhaqi, na itakuja sakratul mauti kwa jambo la haki ambalo Mwenyezi Mungu ameliamua. Aonje kila kiumbe. Wako wanaonja taratibu na wako wanaonja kwa ghafla moja tu, hawapati nafasi hata ya kuzungumza na mtu. Kwa mfano ya vifo katika ajali na vifo vya kuteketea katika bahari na kadhalika na kadhalika. Basi fa idha hadarahu almautu, wakati mtu amehudhuriwa na mauti, fa ala man indahu umurun, ni wajibu juu ya wale ambao wako mbele yake mgonjwa yule mambo haya yafuatayo wamewajibika kuyatambua kwa faida ya yule ambaye amehudhuriwa na saa ile. Kwa hakika wale waliomhudhuria wamelazimika kuyajua yafuatayo na wayatekeleze. Alifun, yani a kwanza, an yulaqinuhu ashahada, ni kwamba wamtamkishe. Maana mwenzao wakati ule ameshagubikwa na mambo mageni yaliyokuwa hajapata kuyafikiria kwamba yatakuwa hivyo mambo yenyewe. Alikuwa akisikia sakratil mauti, sakratil mauti, pengine amekaa katika mazungumzo ya sakratil mauti akazungumziwa mpaka namna alivyofikwa na sakratil mauti yule mbora wa viumbe. Pengine kasikia hali ilivyokuwa na maneno aliyoyatamka mbora wa viumbe alipohudhuriwa na sakratil mauti, pengine kasikia, lakini kumbe sivyo ilivyo kabisa. Na sasa anavyoona, kumbe mambo mengine kabisa magumu mno, mageni, mazito, hayakadiriki. Kasikia nini wakati mjumbe wa Mwenyezi Mungu alipohudhuriwa na saa hiyo? Mjumbe wa Mwenyezi Mungu alikuwa akizimia. Sakratil mauti ni kitu kigumu, kizito, kinamfanya mtu apotewe na fahamu. Anapokuja juu, fahamu yake ikija, hutamka maneno kama hivi: subhanallah, inna lilmauti la sakaratun, ametakasika Mwenyezi Mungu, hakika kwa ajili ya kitu hichi sakratil mauti, wallahi pana mvinyo mkubwa sana, atalewa mtu lazima. Masahaba baadhi yao wako pale wamemzunguka mtume wa Mungu, miongoni mwao ni Abdullah bin Mas'ud. Alipoyaona hayo mtume anayatamka na hali ilivyo, uso wake ushabadilika. Alimwambia, ya Rasulullah, matal ajal, mjumbe wa Mungu, kumbe na wewe vile vile kitu hicho unapambana nacho hivi sasa, ndio utatuacha peke yetu sisi, unaondoka, wahi ndio uteremki tena. Matal ajalu, lini itafika huo muda? Kisha babaika akili yake, kishachanganyikiwa. Abu Mas'ud anauliza masuala ya kitoto kabisa. Qur'ani siku zote imewaambia watu, Ya kwamba hakuna yeyote anayeweza kutambua saa hiyo, lakini anamwambia Bwana Mtume, matal ajalu. Bwana Mtume naye anajibu, anamwambia laqad dana al ajalu, muda umekaribia. Wasidratul muntaha, hivi sasa nauona ule mkunazi unaomalizia mambo yote kama nilivyouona Lailatul Mi'raj, sasa hivi uko mbele yangu. Kumbe ndiyo safari tayari. Ibn Mas'ud anamwambia mjumbe wa Mwenyezi Mungu, baada ya kumuona anahangaika na kuagizia maji aletewe. Maji yale nusu anakunywa na nusu anasema nipeni kidogo nitawadhe uso, joto limenizidi. Wayamsahu alwajha sharifa bima'in baridin, anaupangusa mjumbe wa Mungu uso mtakatifu, uso uliokuwa bora kuliko viumbe wote, kwa maji ya baridi, angalau apate utulivu kidogo. Ibn Mas'ud anamwambia, hali ya kuwa woga ushamtoka sasa, anajikaza, anapiga moyo konde, anamwambia mjumbe wa Mungu, tuambie kabisa, ikiwa litatokezea hilo, manilladhi yughassiluka, nani atakayekukosha? Maana tutagombana hapa sisi, kila mmoja atataka apate heshima hiyo kukosha mwili wako. Tuambie kabisa, manilladhi yughassiluka. Mtume kajibu akawaambia, nikifumba jicho watakaonikosha mimi, rijalun min ahli baiti, ni watu wanaume katika watu wa nyumba yangu, jamaa zangu wa karibu na mimi, warithi wangu. Anaashiria kabisa Bwana Mtume kuwa maiti ashughulikiwe kukoshwa na mambo yake ya siri siri zo yote na jamaa zake ambao wanatarajiwa kumfitia siri, kwani kwa maiti kuna aibu nyingi, kuna ya kupwa na ya kujaa. Wanaotakiwa kuyaona ni wale wale watu wake tu, au mtu aliyoheshimika aliyeaminiwa kwamba huyu hawezi kutoboa nje akazungumza hivi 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 katika mambo aliona kwa maiti. Ibn Mas'udi na waliopo pembeni mwa Mtume wanapangusa nyuso zao kwa machozi yanayobubujika njia mbili mbili, lakini hawapigi makelele, hawaombolezi, wapo pale wanasoma. Ibn Mas'udi akauliza tena suala jingine, ushatwambia nani atakukosha? Umesema kwamba rijalu min ahli baiti. Akasema naam, ma malaikatin kathirin, pamoja na malaika walio wengi kabisa watateremka, na baadhi yao hivi sasa tayari wameshateremka. Yarawnakum, nyinyi wanakuoneni hivi sasa, min haithu la tarawnahum, katika hali ambayo nyinyi hamuwaoni. Ibn Mas'ud akauliza tena, man alladhi yusalli alayka ya habib Allah, vile vile nani atakuwa imamu wa kuongoza swala ya jeneza wakati maiti ni wewe, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, na wewe ndiye uliokuwa imamu katika sala zetu za fardhi na kwenye sala za majeneza wewe ndio ukisalia mbele. Leo hii wewe ndio umelala, nani atasimama awe imamu aongoze swala hiyo, ambaye atamudu kusimama akiwa anamsalia mjumbe wa Mungu sasa sala ya jeneza na umma wa Waislamu uko nyuma yake, kama atamudu kusimama pale asianguke, nani utamchagua imamu hapo? Mtume akajibu, ama kwa hili halitohitaji yoyote katika nyinyi kukaa imamu kunisalia, isipokuwa idha ghassaltumuni, mtakaponikosha mimi, wakafantumuni, na mkanitia sanda, mkanivika sandani, basi kabla ya kunizika na nyinyi msiingie kunisalia, wala asitokeze imamu mbele na nyuma kufuatwa na watu. Fadauni ala shafiri alqabri, niwachieni katika ukingo wa kaburi saa, kwa muda kiasi cha saa moja nzima. Fa inna awwala man yusalli alayya khalili Allahu rabbul alamin, kwani wa mwanzo kunimiminia mimi rehma, maana Mwenyezi Mungu asalii, yeye ndiye mwenye kutoa rehma hizo. Viumbe wake waja wake ndio wenye kusimama wakasalia wakamuomba huyo Mola.
Mmiminie rehma maiti wetu, mrehemu maiti wetu, mghufirie dhambi zake, muweke pahali pema. Lakini yeye mwenyewe ni mwenye kumimina rehma hizo. Anasema wa mwanzo atakuwa ni yeye. Baada ya hapo, Jibrilu wa Mikailu wa Israfilu wa malakul maut. Baada ya hapo, udkhulu jamaatin wa furada fasallu alayya, mtakuwa mnaingia chumbani humu humu, na chumba hichi hakiingii watu wengi kidogo, mmoja mmoja, wawili wawili, na kikundi cha watu watatu wanne, mnaingia mkitoka, wanasalia wanatoka, wanaingia wengine, wanasalia wanatoka, wanaingia wengine. Hivi ndivyo mtavonisalia. Hiyo ndio sakaratul mauti ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Sasa pengine mtu kawahi kukaa katika majlis kama hizo na kasikia mengi kidogo, amekuwa na idea kwamba siku yangu ikifika kutatokea mambo magumu, hebu nijitayarishe, hebu nikurubie kwa Mwenyezi Mungu kidogo kidogo, hebu nipunguze mizigo ya madhambi nilionayo, nisije nikapambana na mambo magumu katika wakati huo. Lakini madhali mtume wa Mungu amesema subhanallahi inna lilmauti la sakarat, kwa hakika hilo jambo zito kabisa kabisa. Kwa mtu mwingine ni jambo zito, ni wakati mgumu. Sasa aliyemhudhuria mtu wake, mgonjwa wake, anatakiwa awe na maarifa na awe jabari kiasi fulani, jasiri wa kuweza kustahamili mambo anayoyaona pale, na atumie akili yake na ilmu aliyonayo kumnufaisha yule ambaye anataka akate roho wakati ule, mtu wake, baba yake, mama yake, ndugu yake, mwanawe, takamnufaishe Muislamu mwenziwe, jirani yake, amnufaishe, asimwachie kufa ovyo. Wakati huu ni wakati mgumu, mtu anahudhuriwa na mambo mengi, akiwemo Ibilisu laanatullahi alaihi, anahudhuria pale. Ikiwa amemkosa mja kumtelezesha na kumpoteza katika uhai wake, alikuwa jabari, alikuwa hodari, amempinga katika mambo mengi. Hapa sasa hajakata tamaa bado, anafanya kazi overtime, kazi ya ziada, kama nitafanikiwa hapa sasa hivi, hapa ndo pahala penyewe. Na hayo tunayapata katika tarikhi kutokana na matukio mbalimbali yaliyotokezea katika sakaratul mauti kwa baadhi ya masahaba na baadhi ya maimamu. Alipokuwa katika sakaratul mauti, Imamu Ahmad bin Hanbali, mwanawe alikuwepo pembezoni mwake pale, na ikawa anajaribu kumtamkisha hayo ambayo tumeambiwa hapa tumtamkishe mgonjwa wetu, ashahada. Shahada ni kushuhudia kwa ulimi na moyo an la ilaha illa Allah, ya kwamba hakuna yoyote afaaye kuabudiwa ila Mwenyezi Mungu. Jambo kubwa sana kila wakati mtu anataka kutoka roho kulishuhudia kwa ulimi wake na moyo wake unaamini hivyo, ni faida kubwa ataipata, na si rahisi kabisa kuipata kauli hiyo kwa yoyote, ni kitu kigumu, yategemea mtu ameishi vipi duniani. Mwenyezi Mungu anasema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit, Mwenyezi Mungu huwathibitisha wale ambao wameamini kwa kuipata kauli thabiti fil hayati dunia, tangu walipokuwa katika uhai wa kidunia, wa fil akhirah, na hata wanapokuwa katika mambo ya kuelekea akhira. Lakini wayudhillu Allahu dhalimina, Mwenyezi Mungu huwapotezea kauli thabiti hiyo madhalim. Wayafalu Allahu ma yashau, na Mwenyezi Mungu hufanya apendavyo. Ni wakati mgumu kwa hakika. Hapa panataka waumini kila wakati wanaomba husnul khatima, wapate uzuri wa mwisho, kwamba Mwenyezi Mungu atupe kauli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Yafaa sana kila mmoja kuomba kila mara, ahayina ala kalimati tauhid, tuhuishe Mwenyezi Mungu juu ya neno la kukupwekesha wewe, la ilaha illa Allah. Na utakapotutoa roho, wa amitna ala kalimati tauhid, utufishe juu ya tamko hilo la kukupwekesha wewe. Wahshurna ala kalimati tauhid, na ukitufufua utufufue juu ya tamko hilo la kukupwekesha wewe Mwenyezi Mungu peke yako. Bas mwanawe Ahmad bin Hanbali akawa anajaribu kumtamkia baba yake, kumtamkisha kwa kumwambia, baba, muda mwingi unakaa kimya kimya, muda mwingi unakoroma, muda mwingi unakuwa umezimia. Sasa nakuona umepata fahamu baba, tamko la la ilaha illa Allah muda mrefu sikusikia kulisema. Baba, sema la ilaha illa Allah.
Baba mtu anapokuja juu huwa anasema la wabuda, hapana, liwe mbali kabisa hilo. Mtoto mtu hapo kwa babake kuwa ni imam ambaye ameitwa Imamul Jihadi, kusikia anapata jawabu kama hiyo, alikuwa anapata kiwewe, shock. Hizi dakika za mwisho ndiyo mtu anajibu hivi, kila akija juu sema la ilaha illallah, la wabuda, hapana, na iwe mbali kabisa hilo. Hata mwisho mtoto mtu hakustahimili, akamwambia baba, kila nikikwambia useme la, unasema la wabuda, la wabuda, namna gani unavunja moyo? Akamwambia, mwanangu we, mimi ninaisema hiyo kuliko unavyoniambia wewe. Na hii kusema la wabuda, hapana, iwe mbali, sikujibu wewe mwanangu. Amehudhuria yule laanatullahi Ibilisi, amekuja na maji yake ya sharubati mazuri mno ya baridi. Na wakati huu mtu anakuwa na kiu kubwa kutokana na homa ile ya joto la kutoka roho, inakuwa ni katika ukavu kabisa wa kwenye koo panakauka. Mahangaiko makubwa anayapata pale mtu. Amekuja na jagi lake la maji, ananambia ati mut yahudiyan au nasraniyan, kufa Ahmad bin Hanbali ukiwa Myahudi au Mnasara, na kuchukulia dhamana kwamba nitakupa pepo. Unaona uliomwamini, unaona Uislamu ulivyokupeleka leo. Tizama unavyokufa kinyonge kabisa sasa hivi, hata maji ya kunywa hayapiti na hivi na hivi. Lakini mimi nakuchukulia dhamana kama utakufa Myahudi, utakufa Mnasara basi, au kama utakufa Mmajusi hivi basi, yamekwisha, hakuna ugomvi, salama tupo kwako. Ndio mimi ninamjibu la, hilo haliwi, wa bu'da, weka mbali kabisa, mimi ninayo la ilaha illa Allah. Mwanangu usife moyo, mimi ninaisema hakadha. Huu ndio uwanja wenyewe, na haya ndiyo matokeo ambayo wamepambana nayo hata watu kama Ahmad bin Hanbali wamehudhuriwa na Ibilisi al-lain wakati ule. Vile vile alipokuwa katika sakaratul mauti, Amr ibn al-As mwanawe vile vile amewahi kusema naye pale, akamwambia baba, nimekusikia katika uhai wako ukitamani umkute mtu katika sakaratul mauti akuhadithie anaona nini, anahisi nini, katembelewa na nani, mambo yalivyo pale, bila shaka pa mambo ya ghaibu, unatamani mtu akusimulie, lakini sijakusikia baba kusimulia kwamba umepata kwa yoyote. Nami nakuuliza hivi sasa baba, nakuhisi uko katika sakaratul mauti. Baba yangu niambie, unaona nini? Na mimi nataka nipate lesani hiyo vile vile. Unahisi nini? Unapambana na mambo gani? Umetembelewa na watu kama nani? Upeo wa macho yako hivi sasa unaona mpaka wapi? Maana kwenye Qur'ani tunasoma mja ataambiwa fabasaruka alyawma hadid, jicho lako leo limekuwa kali mno, latoboa mpaka mbali. Hebu niambie limetoboa mpaka wapi? Linaona nini na nini? Akamwambia, mwanangu, tega sikio usikilize uwanja huu namna ulivyo na namna na mambo unayopambana nayo. Akamwambia, ajiduni, najiona mimi kaanna samaa qad intabaqat maa al-ardi au ala al-ardi, naona kama kwamba mbingu imeambatana na ardhi, imekuwa imebanana na mimi niko katikati yake pale, nimebanwa na mbingu na ardhi. Sina nafasi ya kuona uwanja wala binadamu wala kitanda wala kupumua. Najiona kama kwamba mimi mbingu na ardhi vimekamatana. Wakaanni atanafasu min thuqbi ibra, kama kwamba mimi ninatoa pumzi, ninazivuta hewa ya oxygen, kama kwamba ninaivuta kutoka kwenye tundu ya sindano, inapita kwa taabu kuipata hivi sasa. Isitoshe mwanangu, wakaanni usfurun, na ninajiona kama mimi ni kidege kidogo, fi miqlati zaitin, katika kikaango, frying pan, kidubasha kile cha kukangia samaki, cha kukangia viwanda vya mayai. Najiona mimi kama ni kidege kidogo, nimechovya mle na mafuta ya zeti yashachemka chem chem chem, nimetiwa mle mimi. Kidege hicho mfano wake, la huwa yatiru fayanjua, Hawezi kuruka tena akaokoka na balaa lile la kukaangwa. Wala huwa yamutu fayastariha, wala hafi udhia ukesha akapumzika. Hivi ndivyo nilivyo sasa hivi mimi. Hii saa hii ngumu kweli kweli. Aliye karibu na mgonjwa wake anatakiwa awe makini, asiwe mpumbavu kwamba ndo hawezi kukaa pale, anakimbia anatoka na machozi matupu na makelele. Yeye ndo awepo, yeye ndo msomi, yeye ndo akustahamili, awepo mtu wake anapotoka roho, amsaidie. Kachoka kulala chali, ende kwenye mgongo akamwambie egemea. Ana wakati mgumu sana mwenziwe. Akichoka kulala ubavu, amwambie kama umechoka nikugeuze. Alimradi awe pale anambashiria mema, alimradi pale anatamka maneno mazuri, hatamki maneno mabaya mabaya. Wakati ule dua nzuri nzuri zimtoke mdomoni kwake aliyoko pale, ili na yule mgonjwa naye vile vile awe na raghba ya kuitikia amin au kuomba na yeye vile vile. Asisahau kabisa kumtamkisha shahada mbili, aondoke nazo duniani. Iwe maneno yake ya mwisho atakayoondoka duniani ni kupata shahada mbili. Asije akawa yeye ndo hawezi kumtazama mgonjwa, anahema sana, pumzi juu kwa juu, kesha na miguu imemkalia vibaya, akaamua kutoka, watu wengine wawepo. Hapana, jitahidi, piga moyo konde, huu ndo wakati hasa wa kuwa naye. Wasije watu wakagombania maiti kwamba hamumziki huyo, hamumziki mjini huyo, lazima. Hapana, wakati huu wa ugonjwa, wakati huu wa sakratil mauti, kama anataka kugombaniwa agombaniwe pale. Wasogee wajuzi, wasogee watu wenye maarifa. Yule sasa anataka kushughulikiwa sana. Hali hii vile vile inatukumbusha katika yale aliyokuwa akiyaona sahaba mmojawapo miongoni mwa masahaba wa Mtume katika hali hii ya sakratil mauti. Katembelewa na masahaba wenziwe, amekutikana anatapatapa sasa, mara anazimia, mara anakuja juu, mara anazimia, mara anakuja juu. Na anapokuja juu anakuwa na maneno anayasema, anasema kauli yake, laitahu kana jadidan, ya laiti ingelikuwa mpya. Halafu thumma akhadhathu sakra halat ba'daha fikra, kisha inamchukua sakrat mauti, anazimia. Baada ya hapo anapata fahamu yake tena mara ya pili. Akipata fahamu anakuja na maneno mengine, laitahu kana kamila, ya laiti ingelikuwa kamili. Thumma akhadhathu sakra, kisha inamchukua tena sakra, halat ba'daha fikra, baada ya hapo inamjia tena fikra yake. Akipata fikra anakuja na maneno mengine, anasema laitahu kana baidan, ya laiti kama ingelikuwa mbali. Lakini baada ya kutamka maneno haya matatu, thumma aslama ruhu ila rabbi, kisha roho hiyo ikanyenyekea kuelekea kwa Mola wake, katulia, hayupo tena. Maneno aliyotamka yalikuwa ni mafumbo, hawezi mtu kuyafumbua. Kilikuwa ni kitandawili, hajapata mtu kukitegua. Ilibidi masahaba wamwendee mjumbe wa Mwenyezi Mungu kumhadithia fulani alipokuwa anakata roho, katamka maneno ambayo sisi ametushinda kutambua. Mtume anawauliza akasema nini? Akasema naam. Akasema mara ya kwanza laitahu kana jadidan, ya laiti kama ingelikuwa mpya. Mtume akaambia jo, katamka hivyo? Akasema naam. Basi nitakwambieni mwenzenu huyo siku moja amewahi kutoa sadaka ya nguo yake shaghla baghla kuukuu kumsaidia mnyonge aliyekuwa akipigwa na baridi atetemekana kitu. Yeye kwa hapo alipo alitoa tu guo lake zito kama koti hivi au overcoat, akamwambia maskini ya Mungu, jigubike hivi, jisaidie kwa hili, tetemeke na baridi hivyo, utapata homa, utaumia. Haya nenda nyumbani, haya nenda nyumbani. Basi guo lenyewe alilompa pale wakati ule lilikuwa ni guo ambalo tayari limechakaa, karibu ya kutoweka guo lile, viraka vimo hapa pameshonwa hapa hivi. Wakati wa sakratil mauti ni wakati wa mtu kufunguliwa television yake akayaona yale yote aliyokuwa nayo katika uhai wake, tokea kutoka katika tumbo la mama yake mpaka kufa kwake. Pale anaoneshwa yote aliyoyafanya, Na katika alionyeshwa mwenzenu huyu, alionyeshwa amali yake njema hii Mwenyezi Mungu anamlipa. Alionyeshwa kasri, akaambiwa, alipouliza kasri hii ya nani, akaambiwa yako. Alishtuka akashangaa, kwa amali gani ndio ifanya hata nikapata kasri kama hili? Anaambiwa ni kwa sababu ya ile nguo uliompa maskini ya Mungu siku moja. Ndiyo maana akashangaa, kauli yake akaitamka, mkaipata nyinyi huko, guo lile kama lingelikuwa jipya, nimetoa guo shagala bagala na mnapewa hivi, je kama ingelikuwa ni jipya? Na aliposema laitahu kana kamila, hicho ni kipande cha mkate, katoa sadaka kumsaidia maskini ya Mungu, lakini alikikata kumpa mkate mzima, alikata kipande akampa maskini, na kipande akachukua yeye kwa ajili ya wanawe na mkewe nyumbani. Wakati wa sakratul maut alionyeshwa amali ile, Mwenyezi Mungu analipa vipi? Ndiyo akasema laitahu kana kamila, ya laiti mkate ule kama ungelikuwa kamili. Na aliposema laitahu kana baidan, ya laiti ingelikuwa mbali, ni kumchukua kiwete tu kwenye msikiti wa Mtume kuipata swala ya jamaa. Lakini ilikuwa ni hapo na hapo tu, akitoka anakwenda naye hapo na hapo tu, si mbali. Wakati wa sakaratul mauti alionyeshwa mambo yake, na alipouliza kwa amali gani, aliambiwa ni kwa sababu ya kumpeleka kiwete kuipata swala ya Mtume ya jamaa. Ndio maana akasema, laiti ingelikuwa masafa yako mbali ningelipwa nini mimi? Hii ndiyo hali anayokuwa nayo mtu wakati huu wa sakaratil maut. Na kinyume cha hayo, mambo mabaya vile vile yanakuja katika site ya television. Hatapenda mtu kuyaangalia, lakini kila akigeuza shingo na kila akielekea wapi, ndo yale yale anayoyaona. Akitizama mbele anaona hayo hayo, akitageuka nyuma anaona hayo hayo, akisema afumbe macho ndo anaona vizuri zaidi, na akikaa macho ndo balaa zaidi. Mambo magumu. Ajitahidi mtu awe atapenda wakati huu kuyaona mazuri matupu. An yulaqinuhu shahada, basi aliyopo karibu na mgonjwa wake wakati huu amtamkishe shahada. Hili ndo jambo muhimu namba moja kuliko mambo yote, ni kumpatia shahada mgonjwa yule, na si kusoma yeye Qur'ani al-Karim. Kama ni kusoma Qur'ani al-Karim, labda iwe yule mgonjwa mwenyewe anastaladhi, kataka kamwambia mtu, hebu nisomee kidogo matayasara hapo, nitakusikiza Qur'ani muda mrefu, siwezi kusoma msahafu mimi. Ikawa kinachosomwa pale anakipata, maana yake anaijua, inamliwaza, na hajafikia hata katika sakaratil mauti bado, kwani akifika katika sakaratil mauti mashikio yake hayana nafasi tena kusikiliza pale ni kitu gani, anauona ulimwengu mwingine na anasikia mengine. Labda iwe kabla ya sakaratil mauti ametaka kitu kile asikilizishwe, na ana kawaida yeye mwenyewe katika uhai wake ya kusoma Qur'ani. Sasa hawezi tena, pengine macho hayaoni, anakuja mtu pale anasoma, anastalazi. Lakini kikubwa zaidi pale atakiwacho kuondoka nacho ni kauli ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, au hata kama itakuwa fupi, la ilaha illa Allah yatosha. Kwa nini iwe jambo hili ndiyo namba moja, limechukua uzito mkubwa? Kwa nini iwe hivyo? Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kutokana na tamko lake mjumbe wa Mwenyezi Mungu pale aliposema laqinu mautakum, watamkisheni, yani walakinieni. Hii ndiyo talqini ya kisheria, hii ndiyo pahala pake kumtamkisha aliye hai, hajatoka roho bado. Katika wakati huu lakinu, mfundishe kutamka maneno maalum. Na tamko la mautakum wanakubaliana masahaba na matabiina na maimamu wote na Waislamu wote. Maana ya mautakum katika kauli ya mtume hii ni wale wanaohudhuriwa na saa ya kuondoka duniani huitwa almauta, ni wale kabla hawajakata roho, ili na wao wakifundishwa watamke, na akipata tamko hilo ameshafanikiwa. Lakinu mautakum, watamkisheni wale wanaokata roho wenu nyinyi Waislamu. Tamko gani? La ilaha illa Allah, tamko la kusema la ilaha illa Allah, yani unakanusha kabisa dakika za mwisho, hakuna yoyote afaaye kuabudiwa ila Allah, na unathibitisha isipokuwa mmoja peke yake. Unakataa kwanza la ilaha, halafu unathibitisha illa Allah, isipokuwa kuabudiwa na kuombwa Allah, Mwenyezi Mungu mmoja.
Katika riwaya nyingine imekamilishwa kauli hii, Mtume aliendelea kusema man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah, yule ambaye imekuwa mwisho wa maneno yake duniani amemalizia maneno haya la ilaha illa Allah inda almauti, wakati wa kutoka roho, hajafa bado, kabla roho kutoka ikawa anamalizia la ilaha illa Allah. Mtume wa Mungu anachukua dhamana, dakhala aljannata, ataingia peponi. Tena nasema ataingia peponi yauman min ad-dahri, hata katika siku mojawapo itatokeza katika dahari ya umri mrefu, alipokaa pahala penye dhiki, alipowekwa pending, labda kawekwa al-araf ala al-arafi rijalun, hajenda bado katika janna, anasoneka anasononeka tu, mara atizamishwe upande wa motoni kule, aone watu wanavoruka wakikaa na kula usaha na kunywa usaha na chakula cha kumi, kisha atizamishwe peponi kule, aone watu wanapota. Naam, anaomba Mwenyezi Mungu kule ndo nipeleke na huku usinipeleke. Kwa hakika anawekwa pale kwa dahari, lakini madhal ameondoka nayo la ilaha illa Allah ina uzito maalum, ina uzito maalum. Na akiwa tamko lile limekaa pamoja na amali njema, dakika za mwisho akapata Mwenyezi Mungu akamwafikia kulitamka hilo, Mtume anasema dakhala aljanna, ataingia peponi yauman min ad-dahri, hata kwa siku moja baada ya msononeko wa muda mrefu. Wa in asabahu, hata kama yamemfika yeye kabla dhalika, kabla ya kuingia peponi, ma asabahu, yale ambayo yalimfika. Wa kana yakulu, na alikuwa Bwana Mtume akisema man mata, yule ambaye amefariki, yule ambaye anakufa, wa huwa ya'lamu, na huku kwenye moyo wake anatambua annahu la ilaha illa Allah, na anaamini hivyo ya kwamba hakuna yoyote afaaye kuabudiwa ila Mwenyezi Mungu mmoja, basi dakhala aljanna, ameshaingia peponi au ataingia peponi. Hata kama kila ukimtamkisha pale kauli hana tena, lakini yeye mwenyewe kama anatoka roho, hali ya kuwa moyo wake umekubali hivyo, basi ataingia peponi vile vile. Wa fi hadithin akhara, na katika hadithi nyingine imekuja man mata, mwenye kufa, la yushriku billahi shay'a, amekufa hana tendo la kumshirikisha Mwenyezi Mungu, hata kama ana makosa mengine mbalimbali, lakini kosa la kumpa Mwenyezi Mungu mwenziwe, akawa ameabudu au anaendelea kuabudu pamoja na Mwenyezi Mungu na kitu kingine na kiabudu, au anaomba haja zake kwa Mwenyezi Mungu na huku anaye mwingine naomba mambo ambayo amestahiki kuomba Mwenyezi Mungu peke yake, yeye akawa mpaka anatoka roho anayo mizimu ya jadi bado, anakwenda mbuyuni bado kusema maneno kwenye mbuyu, anakwenda kwenye kaburi bado na kumuomba alilala pale, anavyo vitu kavaa katika mwili wake na anaitakidi kwamba vinamlinda katika maisha yake, na ana karatasi kwenye nyumba yake za ning'inia, anaamini kwamba hii ndiyo kinga hasa. Kwa hakika yule ambaye man mata, yule ambaye amefariki, la yushriku billahi shay'a, hamshirikishi Mwenyezi Mungu na chochote, dakhala aljanna, naye pia vile vile anayo nafasi ya kuingia peponi. Hadithi hizo zote tatu akhrajaha Muslim, amezitoa Imam Muslim fi sahihihi, katika sahihi yake, wa ziyadatu, na ile ziada ya maneno yaliyomo katika bracket, fi hadithi alawwal, kwenye hadithi ya mwanzo, inda Ibn Hibban, imepokelewa na Imam Ibn Hibban ziada ile kwenye kitabu Mawaridi sahifa kadhaa. Na akasema chini kuna nambari moja pale, anasema walaha shahidun, na inazo hadithi hizo ushahidi mkubwa sana, min hadithi Muadh ibn Jabal, katika hadithi nyingine ya Muadh ibn Jabal, wa sanaduhu hasanun, na mategemezi yake ni mazuri, kama bayantuhu, anasema Albani, kama nilivyoyabainisha hayo, fi Irwail Alil Ghalili, kwenye kitabu changu Irwail Ghalili katika sahifa kadha, wa sayati lafdhuhu, na itakuja hadithi hiyo tamko lake, fi alamati husni alkhatima, tukifika kwenye mlango wa alama za uzuri wa mwisho ambao mtu anaondokea duniani. Kuna alama maalum mtu akiwa nazo anaambiwa kapata uzuri wa mwisho. Ukizipeleleza utazijua kwamba huyu kapata uzuri wa mwisho huyu kwa alama hizo. Tukifika mlango huo kwenye masala ya 25 itakuja hadithi hiyo na tamko lake waziwazi. Baun ma'al G, tunaingia katika nukta ya B pamoja na C.
Hiyo yote tulikuwa katika A, yani A. Ilikuwa ni nini? An yulaqinuhu shahada, kwamba mtu amewajibika, aliyemhudhuria mtu anayekata roho amtamkishe. Hii ndiyo talqini ya kisheria iliyofunzwa na mjumbe wa Mungu ndani ya Uislamu, kumtamkisha aliye hai hajakata roho aipate la ilaha illa Allah, na siyo ile tuifanyayo makaburini baada ya maiti kushakufukiwa kwa tani nyingi za udongo, kisha maji yaje yamimine pale kwenye kaburi, halafu aje mtu apewe kozi na mkeka akalie, aanze kumlakinia kwamba ya Abdullah ibni Amatillah, ewe mja wa Mwenyezi Mungu, mtoto wa mja wa Mwenyezi Mungu, mjakazi wa Mungu, udhkuri al-ahda, hebu kumbuka ile ahadi, alladhi kharajta alaiha, ambayo wewe umetoka kwenye ahadi hiyo, min dari dunya, kutoka katika nyumba ya ulimwenguni, ila dari al-akhira, mpaka kuelekea katika nyumba ya akhira. Ukumbuke ahadi hii bwana, hapo ulipo sasa hivi, nayo wahia shahadatu an la ilaha illa Allah. Kwa hakika mafunzo hayo yamechelewa mtu kupewa, ametamkishwa kitu ambacho wakati siwo. Hakuna nafasi ya kumtamkisha mtu kitu wakati ameshalala kaburini, hamna nafasi hiyo hata kidogo. Hata yeye anayetamkishwa hana habari kwamba kuna watu juu wanamtamkisha, wala kama atakuwa nayo habari hawezi kutekeleza wito ule, hana tena taufiki ya Mwenyezi Mungu, wakati umekwisha. Na kama alikuwa yeye ni mu'min mtekelezaji wa amri za Mola wake, hana haja ya kutamkishwa tena baada ya kuondoka duniani. Wakati umekwisha kutamkishwa tena, anabakia na ile ile ahadi ya Mwenyezi Mungu, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Hajapatapo mjumbe wa Mungu hata siku moja kusimama kwenye kaburi wala kukaa kwenye kaburi akamwambia sahaba yoyote au mwanawe au mkewe katika wale ambao wanamfia yeye, kumwambia kwamba hapo ulipo sasa hivi kumbuke ahadi ya Mwenyezi Mungu ya kutoka duniani kuelekea akhira, tamka shahada. Pepo kakujua ni haki na moto ni haki na sirata ni haki na munkar wa nakiri haki. Akikujia usiogope, usiogope, waambie tu kwamba mimi Allahu Rabbi, Mwenyezi Mungu ndo Mola wangu na Qur'ani ndo imamu wangu na Mjumbe Muhammad mtume wangu, waambie hivi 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 hivi. Hajapatapo mtume wa Mungu, hawezi mtu kwenda hata kuokota jaani hadithi mbovu mbaya inanuka mzoga akasema hii hapa hii hapa, hawezi. Na yeye ndiye aliyoteremshiwa wahi, anajua faida za kumpatia maiti zote. Hajapatapo kusimama akamtakia jambo hilo maiti, isipokuwa huwaomba Waislamu kwa pamoja. Kaburi lichafukiwa, huwaomba Waislamu akamwambia, jamani, istaghfiru li akhikum, mtakieni maghfira ndugu yenu aliyekwisha kulala hapa sasa hivi. Wasalu lahu tathbita, na muombeeni kwa Mwenyezi Mungu kauli thabit apewe. Fa innahu alana yusal, kwani yeye hivi sasa anaanza kuulizwa. Hivi ndio mwendo wa mtume uliokuwa. Ama katika kulakinia kumtamkisha maneno, amewaambia umma wake wamtamkishe mwenzao anapokata roho, yuhai bado apate kutamka na yeye. Lakini akishafukiwa anawaambia muombeni Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti. Hapajapatapo kabisa kukaa pale akamwambia, akasema naye maiti hivi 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 hivi. Labda amepata bwana mtume kuwasimanga Makoraishi makafiri waliouawa katika vita vya Badri, aliwasimanga baada ya kuwatupa kwenye kisima kibovu. Aliwaambia, fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, je, kwa majina kawaita, ya Amr ibn Hisham, ewe Abu Jahl, ya Walid bin Mughira, ewe Walid bin Mughira, ya Umayya bin Khalaf, ya fulani ya fulani. Sisi kwa hakika kila wakati tunashuhudia alotuahidi Mola wetu kuwa ni haki. Je, na nyinyi mmeshashuhudia huko? Saidina Umar anamwambia, unasema na watu waliokufa, maiti watakusikia wapi hawa? Mtume alijibu kwa masemango haya, hawa wamekuwa ni wenye kunisikia zaidi kuliko mnavyonisikia nyinyi, kwa sababu wameshaona yote ambayo niliwaambia. Hivi sasa wakati wa mbaroni hawa wanaona moja juu ya moja katika adhabu Mwenyezi Mungu sasa hivi anawapa. Mimi ninawasimanga. Bas talqin, mafundisho ya kutamkishwa mtu, hapo ndipo yalipokuja pahala pake, sio baada ya kufikiwa kaburini mtu. Kumtamkisha pale, kwa hakika mtu atakuwa amechelewa, hampendi mtu wake, akimngojea mpaka alalize pale, akisha akamtamkishe. Akimtaka mwanawe anampenda tokea mdogo, anamwimbisha nyimbo ya kutamka masuala ya kujibu masuala ya kaburini, Kwamba Allahu Rabbi, Mwenyezi Mungu ndiye Mola wangu. Ukiulizwa ma kunta takulu fi hadha ar-rajul, nini ulikuwa ukisema kuhusu mtu huyu, yani Muhammad, utasema huwa rasulullahi ila nnasi kafatan, yeye ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu aliyepelekwa kwa watu wote duniani. Wa akhirul anbiya wa imami rusul, na yeye ni wa mwisho kabisa wa mitume na ni kiongozi imamu wa mijumbe vyote vile vile. Unamfundisha mtu yote hayo kwa ajili mapema, hiyo ndiyo talqini hasa sahihi. Haya, wa adhanu al-isha'i biidhnillah tabaraka wa taala. Baun ma'al jim, tunasogea kwenye B pamoja na C katika mambo ambayo yamewajibika kwa wale ambao wamemhudhuria mtu anayetoka roho. Wanatakiwa waweko watu bora sana, watu ambao wamesoma, watu ambao ni afadhali, wanao ujasiri wa kumweza kumtizama mtu anayetoka roho na wakafanya mambo yenye faida naye. Wengine hawafai kuwepo kwa sababu watampa dhiki, wataanza kutoka machozi, wataanza kulia, wataanza kuomboleza. Yule anaumia, anahitaji kitu wafanye, wale hawafanyi, watazidi kumpa tabu. Watafutwe watu ambao wanaweza kuwa naye mpaka dakika za mwisho. Basi jambo la pili na la tatu, an yad'u lahu, ni kwamba waombe dua wale waliohudhuria mwenzao anatoka roho, wamuombee dua nzuri nzuri. Wakati ule yule atokaye roho anahitaji dua nyingi sana, kubwa kubwa, nzuri nzuri. Malaika wako pale wanapita na kupituka, wakati ule wanapokea kitu gani? Wanasema watu kwa ajili ya mwenzao anayetoka roho. Wakiyasema mazuri kwa ajili yake, malaika hupokea na wakaitikia amini. Akiwafiki kwa Mwenyezi Mungu, basi anapata ile faida. Na wakiyasema mabaya, kwa hakika watamdhulumu mwenzi wao, watamdhuru mwenzi wao, watampa tabu. Malaika huitikia amin na wakasema kwamba iwe kama ilivyosemwa. An yad'u lahu, ni kwamba wamwombee mwenzi wao anayetoka roho dua. Wala yakuluna, wala wasiseme fi hudhurihi, katika kumhudhuria kwake anayetoka roho, illa khairan, isipokuwa la kheri tupu ndo waliseme. Wasikae kitako pale wakaanza kuyakumbuka maovu aliyoyafanya. Kiumbe naye huyo alikuwa kiumbe mzima wake, usimwone hivyo sasa hivi huyo. Hapo palikuwa na mambo hapo hivi hivi hivi, hayafai. Hususan mtu akiwa ni mtu wake, asahau kila kitu. Ulimwengu ule alionao mwenzake, na yeye siku atapambana nao, na ataona kama atatokea mtu kumsimanga yeye anakuwa na hali gani wakati ule pale. Asahau kila kitu pale, ule mtihani mgumu sana ambao anakuwa nao binadamu wakati ule. Wala yakulu, na wala wasiseme fi hudhurihi, katika hadhara yake, illa khaira, isipokuwa kama watasema waseme neno zuri la kumpa moyo, la kumpa tamaa. Hakuna shaka, la ba'sa, hapana ubaya wowote. Tahurun insha Allahu. Haya maradhi yote ulionayo sasa ni chombo maalum cha kukutahirisha wewe apendapo Mwenyezi Mungu. Utamkuta Mola wako radhi kabisa. Yule akipata hope kama ile ndio inavyotakiwa pale, na malaika wapo pale wanapita na kupituka, wao kazi yao ni kuitikia amin kwa yanayosemwa kwenye mtu anayekata roho. Kwa nini wamwombee dua? Kwa nini wasiseme isipokuwa kheri? Dalili ya hayo lihadithi Ummi Salama, ni kutokana na hadithi ya mama yetu Ummu Salama radhiyallahu anha, Mwenyezi Mungu amuiradhi. Qalat, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu juu yake na amani pia, idha hadartumul marida, wakati mtakapomhudhuria mgonjwa, hajafa bado, awil mayita, au mmemhudhuria maiti kesha kufa vile vile, wakati ndio kwanza anakufa, faqulu khairan, pale wakati ule semeni mazuri matupu mbele ya mgonjwa. Kwa hakika hata kama hayuko katika sakrati mauti, ukifika unamtembelea mgonjwa, sema mazuri matupu mbele yake.
Yakiwemo ndani yake kumwombea dua, Mwenyezi Mungu atakuafu, Mwenyezi Mungu atakupa uzima, utainuka kama ulivyokuwa, na tutakuwa nawe pamoja msikitini. Na si lazima Kiarabu, zungumza yale unayoyafahamu kama utaweza kusema Kiarabu. Unamwombea hasa Mwenyezi Mungu atakupa uzima, atakuponyesha na hivi na hivi. Ugonjwa huu inshallah iwe ni raba yako ya kufutia madhambi inshallah, kisibakie chochote katika taka zako kubwa na ndogo, ila Mwenyezi Mungu amesafisha kwa maradhi haya na hivi na hivi na hivi, mazuri matupu. Faqulu khairan, Mtume anasema semeni mazuri. Fa innal malaikata, kwani wale malaika maalum waliowekwa kwa ajili ya watu wanaotoka roho, panasema nini na mwenyewe mgonjwa anasema nini? Kuna malaika maalum huwekwa pale. Fa innal malaikata, kwani hakika ya malaika yuaminuna, huwa wanataka amani. Yuaminuna au wanaitikia amin ala ma taquluna, juu ya yale ambayo mnayasema. Mazuri itakuwa amin na mabaya itakuwa amin vile vile. Hadithi hii akhrajahu Muslim, ameitoa Muslim wal Baihaqi na wa ghairuhuma, na wengine wasiokuwa hao wameitoa hadithi hii vile vile. Tunaingia nukta nambari 14. Jambo la 14 kwa wale ambao wamemhudhuria mwenzao anayekata roho ni kwamba walifahamu walaisa talqinu dhikra shahadati, na wala haikuwa kutamkisha kwenyewe ni kuitaja tu yeye yule aliyehudhuria pale kumhudhuria mwenziwe anayetoka roho, anaitaja shahada bihadharati lmayiti, kwenye hadhara ya yule mtu anayekata roho, watasmiaha iyahu, na kwamba anamsikilizisha akishasikia iwe basi. La, sivyo hivyo, bal huwa amruhu, bali hii talqini yenyewe ni kumamrisha hasa, ewe fulani, sema la ilaha illa Allah, kama mwanawe Ahmad bin Hanbali anavyomwambia baba yake, qul la ilaha illa Allah. Bal huwa amruhu, bali hiyo ni amri yake, bi an yaqulaha, kwamba aseme neno hilo, amwamrishe, ikiwa tu mgonjwa wenyewe yuko katika fahamu za kuweza kuamrishwa na akaweza kusema alichoamrishwa. La, kama itakuwa mgonjwa wenyewe ameshakuwa na koroma tu, kauli hana tena, hata akiitwa sasa haitikii tena, hapo ndipo pahala ambapo yule anayemhudhuria mgonjwa wake kama huyo atakuwa akisema yeye na atakadiria, inshallah Mwenyezi Mungu anampa uwezo huyu wa kuisema kwenye fahamu alizonazo hivi sasa huko huko aliko. Si lazim kutaka kumtaabisha mtu aliyekuwa hana kauli tena, kwa lazima aje juu duniani na kumtikisa fulani we, fulani we, fulani we. Yeye kwa hakika ameshaondoka katika ulimwengu huu wa sasa, hajafika ulimwengu wa akhira, lakini sasa anatembea katika barza nyingine kabisa. Haina haja ya kumwita kwa nguvu, bali wewe ndo utakayekuwa unatamka na unakadiria kwamba insha Allah Mwenyezi Mungu atamtamkisha na yeye vile vile. Lakini kama mgonjwa wenyewe bado fahamu anazo, ila hupata akazimia tu, halafu anakuja juu, ni kwamba anasema maneno timamu kabisa, yanafahamika maakuli. Ama huyu kwa hakika umtamkishe, usimwachie kutamka maneno ya ovyo ovyo. Mgonjwa ndo mgonjwa. Kuna baadhi ya ugonjwa humtoa mtu akili, akawa anasema ovyo, makelele matupu, na wakati mwingine mtu matusi matupu yanakuja kwa wanawe, hamuntaki, mwanitupa tu hivi na hivi hivi, bora basi nikajifilia mbali pepe namna hivi na hivi. Da, pale ni wakati ambao asiachiliwe kuendelea na upuuzi wa maneno tu, bali watokee watu wenye busara wamwambie sema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, kila mara kila mara, iwe ndo mbolea ambayo inamiminwa ile katika ulimi wake mpaka ulimi urutubike, ukubali kutamka la ilaha illa Allah. Bal huwa amruhu, sio kujisemea mwenyewe tu kwa mgonjwa kama huyu, bali ni amri yake anampa, bi an yakulaha, kwamba aseme neno lile. Khilafan, kinyume kabisa, lima yadhunnu alba'dhu, namna wanavyodhani baadhi ya watu kwamba pale kwa hakika useme wewe tu, usimwamrishe. Ukishasema akisikia akatamka na yeye ndivyo, hakutamka basi. Hapana, ni kwamba umtamkishe aseme hasa. Ndo faida ya wewe kuweko pale, ati basi hapana maana kuweko pale. Faida kubwa ya wewe kuweko pale ni kwamba hichi kitu akipate katika dakika za mwisho zake zile, kabla ya kupoteza fahamu, kabla ya kupoteza kauli, ni kwamba ametamka mara nyingi kitu hichi.
Wadalilu, na dalili ya haya anasema Albani, hadithu Anas radhiyallahu anhu, ni hadithi ya sahaba Anas ibn Malik, Mwenyezi Mungu amwiradhi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu aada rajulan, alimkagua mtu min al-ansari, katika watu wa Madina waliomnusuru mtume wa Mwenyezi Mungu na masahaba kwa kuuhami Uislamu wakati mtume alipofukuzwa Maka. Faqala, alipofika bwana mtume kwa mtu huyo akamwambia, ya khalu, ewe mjomba wangu, mjomba qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Mtume anamtaka aseme huyo mtu, si kama ajisemea yeye tu, anamwambia sasa, ya khalu, ewe mjomba, qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Ameingia pale kamkuta amekaa kimya, au labda anaugua tu, anaugua tu, anaugua tu, au mazungumzo tu, maneno tu, au kimya katika kitako tu basi. Hapana, mgonjwa asiachiliwe kukaa kimya, hata kama ugonjwa wenyewe si wa sakaratil mauti, lolote linalokupata basi ujue kwamba wakati ule unatakiwa mtaje Mwenyezi Mungu sana, kuomba maghfira sana, kuomba dua za kheri sana. Kila unapoumwa, hata jino limekushika, hata kama ni jino limekushika, kijipo uchungu kinakupa tabu, saha unapita usiku hulali, ni wakati wako kumtaja Mwenyezi Mungu sana, kuomba maghfira sana. Mwenyezi Mungu ameleta makusudi ile iwe ni safisho lako la madhambi yako, na kama hakuna kumtaja Mungu, basi kwa hakika kinapita kitu kile kikiwa hakija kupatia faida yoyote ila mateso na tabu na mashaka, usingizi hukuupata, umeumia muda mrefu, hakuna kitu ambacho kimepatikana. Lakini kila ukija mtihani wowote ule wa maradhi, basi mja anatakiwa amtaje Mwenyezi Mungu sana, aombe dua sana, amkumbuke Mola wake sana, na halafu awe anajihesabu sasa, da, kumbe uzima kwa hakika ni neema pekee mtu kuwa nayo. Tazama sasa hivi hali yangu ilivyokuwa hii, siwezi fanya lolote, hata kufua nguo yangu siwezi, hata nikienda chooni vile vile kustanji imekuwa tabu sasa, kuchechama tabu sasa. Ama uzima kitu cha pekee yake Mwenyezi Mungu bwana, Mwenyezi Mungu, amkumbuke Mwenyezi Mungu namna kama hiyo, isiwe yale yanapita bure bure hivi hivi tu. Awe anakumbuka neema ya Mwenyezi Mungu ya kumpa uzima ni kitu kikubwa. Kumbe anapokuwa mzima mtu anatakiwa amshukuru Mola wake kwa vitendo vyema, na hayo mtu hawezi kuyajua isipokuwa atapokuja akae kwa kitako katika ugonjwa, ndo ataanza kukumbuka, kumbe kweli. Basi alipomwambia ya khalu, ewe mjomba, qul la ilaha illa Allah, faqala, yule bwana alikuwa na fahamu zake kamili pale, akamjibu akamwambia, akhalun am am, kwa tulivyo mimi na wewe ya Rasulullah, nitakuwa mjomba au nitakuwa ammi? Mbona mimi nafahamu kama ni ammi nitakuwa. Faqala, mtume akamwambia, bal khalun, bali mjomba. Khalun, bali wewe ni mjomba. Huku Madina huku mimi kwa hakika ni kwa ndugu zake mama yangu. Nyinyi Ansari nyote mnakuwa ni wajomba zangu, si maami. Mungelikuwa ni ndugu wa baba yangu ndo ningelikuita ya am na kuita mjomba, kwa sababu watu wa Madina ni ndugu na mama yangu mzazi mimi. Ya khalu, bali mjomba wewe. Ndugu wa mama ni mjomba manake. Bal khalun, bali wewe ni mjomba. Faqala, yule bwana akasema tena kumwambia Mtume,